Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mwanamuziki mkongwe Afande Sele amemtolea maneno mazito Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club, na hiki hapa ndicho alichokisema.
Watanzania, mambo vipi? Wana Simba wanyama, watu wa Msimbazi. Sisi hapa umeona uzi wetu mpya wa kimataifa. Mimi ndo kama hivyo nimetoka Moro, kesho mapema taifa, simuona mziki hapa mapema. Lakini kitu kikubwa kabisa leo, ngoja kwanza nivae jezi yangu tuongee kidogo kwa faida ya klabu yetu ya Simba, lakini kama itoshi kwa faida ya Watanzania, kwa sababu tunafahamu kwamba asili yetu football inatuunganisha kuliko nchi zingine nyingi sana duniani. Yaani sisi Watanzania labda sio wapenzi wa mpira sana, lakini sisi ni wapenzi wa Simba na Yanga, kwa sababu Simba na Yanga zimekuwa kama imani zetu, kama mila yetu, tamaduni zetu. Kwa hiyo mimi sababu kubwa ya kuja kuongea hapa leo hii ni kile ambacho nitaka nimwelekeze mdogo wangu Haji Manara, sababu nilishamwelekeza mara ya kwanza na uongozi wa klabu yangu pia niliuelekeza kwamba tutambue hizi timu haziishii kuwa timu za mpira tu, bali hizi timu zimebeba mustakabali mzima wa maisha yetu kama taifa. Umoja na mshikamano wetu unashikwa na Simba na Yanga. Na siku zote nilimwambia Haji mara ya kwanza kwamba sisi Simba na Yanga sio maadui wa jadi, sisi ni watani wa jadi. Watani, si unajua maana ya utani mdogo wangu. Sasa wewe mara ya kwanza nilikuambia, ukatoka povu, ukaita waandishi wa habari, ukanitukana, ukanitabiria kifo kwamba mimi si lolote, mimi nakufa kesho. Lakini Haji, mimi niko strong, ndo kwanza na jezi mpya ya Simba. Hapo nimenunua, sijapewa bure klabu kama unapochukua wewe bure. Iko hivi, mdomo wako uwe na kiwango. Nashukuru uongozi wa klabu yangu sasa hivi. Namshukuru sana mwenyekiti wangu na bosi wangu Mo, amekuwa muelewa sana kwa yale ambayo sisi wana Simba ambao kimsingi hatuipendi Simba labda kwa ajili tunakula chochote kupitia Simba, hapana. Tunaipenda Simba kwa sababu ya furaha zetu, kuongeza umri, sababu tunaamini furaha inaongeza umri. Kwa hiyo kitendo cha huyu dogo kuongea jana kwamba watu wa Yanga si wasije uwanjani, si na vitu kama hivyo, si ivalike jezi moja tu, usio ushamba tu, bali upumbavu, lakini pia ingeweza kuhatarisha hata amani, umoja na mshikamano wetu kama taifa, kwa sababu pia hana akili. Ndio maana kipindi nilimwambia Haji kwamba wewe mdogo, sije kama wewe unatusaliti, wewe baba yako yuko Yanga kutoka mdogo, sasa leo unaifanya Simba, wakati watu wa Simba wanawatukana kama ni mashabiki njaa, sio wanatumia tekno 70,000, kisa tulimsifu kupita kiasi. Yaani ni mtu ambaye alisifiwa mbio akapitiliza kwao. Simba na Yanga ndio umoja wetu. Furaha ya mtu wa Simba ni pale Yanga inapofaa vibaya, na furaha ya Yanga ni pale Simba inapofaa vibaya. Kwa hiyo kesho tunawaomba ndugu zetu wa Yanga, sio waadui, ndugu zetu wa Yanga, rafiki zetu wakubwa wa Yanga, kesho vaeni nguo zenu, hata nguo za wale wa Nigeria wale wajinga ndio tunawaumiza wale. Vaeni hapo, njooni uwanjani Yanga, hata kibidi muwe nusu kwa nusu na sisi, sababu moja ya furaha yetu sisi Simba. Kwa mfano mimi nikiona Simba imepata matokeo mazuri, simu ya kwanza nampigia mtu wa Yanga ambaye ni mwanangu Tunda. Hebu imagine mwanangu wa kuzaa ni Yanga damu kama marehemu mama yake. Kwa simu ya kwanza mimi Simba ikishinda nampigia Tunda. Umeona? Angalia mziki pia biliani, ndio furaha ya Simba. Sasa ukisema Yanga wasije, tukishashinda tuna muenjoy nani? Tunaongeza maisha kwa kujidai mbele ya nani? Kwa naomba watu wa Yanga waje, Watanzania wawe wamoja. Baada ya mechi tutaniane, tufurahi. Ila kama itoshi, natoa pongezi za dhati kabisa kwa uongozi wa klabu yangu kupitia mwenyekiti wangu Mo. Mo, umekuwa msikivu sana brother, umekuwa na akili nyingi. Mimi sijawahi kusema Mo uondoke Simba, ila nimesema Mo, nunua, jenga Simba kama tulivyokubaliana. Simba iwe na hadhi ya Simba, Simba iwe na hadhi ya Mazembe, ndio rafiki zetu wale. Al Ahly, tuwe na Meleki, Esperance, Etoile du Sahel, ndio watu kama sisi. Kwa hiyo Mo, tunafurahi usikivu wako, timu inajengwa taratibu, sababu na Roma kujengwa siku moja. Lakini pia kama haitoshi, uwepo wa dada yetu Barbara pia unaonekana unaweza kusaidia Simba, kwa sababu tayari mambo kama haya kumkemea Haji kwa ujinga aliofanya jana, kutenganisha Watanzania, ni jambo kubwa ambalo halikupaswa liachwe hata dakika moja, sababu ule ni upuuzi. Mimi nilisikia ikasisimka mpaka nikasema udogo amekuwaje? Ametutukana, ametukashifu muda fulani, kafikia muda washabiki wenyewe wa Simba alitutoka tunampa kichwa. Kwa mfano tu akasema uwanja umejaa kwa ajili ya Haji. Simba na Yanga toka baba yake Haji hajazaliwa zinajaza uwanja. Simba na Yanga hazijazi uwanja kwa ajili ya mdomo wa Haji Manara, never. Simba na Yanga asili yake ni kujaza uwanja, kwa sababu ndio wapinzani. Mimi niliwahi kuimba Naomba uongozi wangu, asante sana, lakini pia kama haitoshi, Haji, jifunze kuwa na busara, kuwasikiliza manabii kama kina Afande Sele. Usiwe sasa tunafunga marasta tunakula kitu kimoja mimi ndio nini hapa kajua Masizi amepoteza. Hapana, akili zetu ni nyingi, tunaona mbele kwa darubini kali. Kwa hiyo kuwa na kiasi, acha ujinga. Asante sana klabu yangu, na kesho tunaomba Watanzania wote twende Taifa, Utopolo, msikae nyumbani, vaeni nguo zenu, njooni, kwa sababu pia kumbukeni, Simba ikishinda inakupeni nafasi nyie kwenda kwenye mataifa kupanda ndege. Kwa njooni tushangilie, kutaka kuzomea zomeni, ila njooni uwanjani Utopolo. Simba ni moja, Tanzania ni moja, nchi ni moja. Haji, funga bakuli lako, shut up dogo.
Kwa upande wa Haji Manara mwenyewe kuelekea mchezo huo wa Simba dhidi ya Plateau United hapo kesho katika uwanja wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam, yeye anasema, washabiki wa Simba, mnajua namna ninavyowapenda, mnajua namna nilivyo karibu na nyie, na mnajua namna wachezaji wetu hujitoa kwa ajili yenu. So nawaomba na nipo chini ya nyayo zenu, msimbugudhi au kumpiga yoyote yule atakayekuja uwanjani na kushangilia wageni. Mtanivua nguo mimi na mtawapa nguvu watu wasioitakia mema klabu yetu. Mtawapa nafasi wapotoshaji waliotafsiri kauli yangu vibaya, na pia mtakwenda kinyume na ustaarabu wa Simba. Waacheni waje watuongezee mapato, waacheni waje waone pira biriani. Natafutwa ndugu zangu, nasakwa kila kona ili niteleze wapate kunishughulikia. Please, please, msiniumize moyo wangu watu wangu. Nawapenda na nawaamini sana. Huyo ni Haji Sunday Manara akiwaomba mashabiki wasiweze kumwangusha katika mchezo huo dhidi ya Plateau United hapo kesho. Na hayo hapo basi ni maneno ya Haji Manara na Afande Sele. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.